Karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa leo ni Januari 16, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kuangazia kile ambacho tumekuandalia usiku wa leo. Mabingwa wa soka nchini Simba Sports wanaondoka nchini kesho Alhamis asubuhi kwa ajili ya mchezo wa pili ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya AS Vita ya DRC, na nyota wa timu hiyo wametamba kufanya vizuri ugenini ili kujiweka vizuri katika nafasi ya kundi D. Taarifa zaidi na Fatma Abdallah Chikawe.
Nahodha msaidizi wa Simba Mohamed Hussein na mshambuliaji wa timu hiyo raia wa Rwanda Meddie Kagere wametamba kufanya vizuri katika mchezo huo kutokana na maandalizi mazuri yaliyoyafanya kuelekea katika mechi hiyo muhimu kwao.
Kiukweli tunaenda kwenye mchezo mgumu na inaonyesha kwa mashindano jinsi yalivyo kwamba mtu akiwa nyumbani anakuwa na nguvu zaidi na mtu ni kwake siku zote na mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo tunalitambua hilo kwamba wale ni wazoefu, tunakucheza na wazoefu wa mashindano haya, lakini pia sisi tunaenda kwa ajili ya kupambana kuweza kurudi na matokeo. Kwa hiyo tunaamini kwamba tumejipanga vizuri na kama nilivyosema awali kwamba hali ya kambi iko vizuri, kwa hiyo naamini tutaenda kufanya vizuri. Kama wachezaji tunalitambua hilo na tutahakikisha kwamba tunapambana kwa game zetu zinazofuata kuhakikisha kwamba tunapata pointi muhimu ambazo zitatupeleka katika hatua ya robo finali.
Timu zote zinacheza Champions League ni timu kubwa na ndo wale walikuwa mabingwa kwa nchi zao. Kwa hivyo ndo sasa tunawaza hiyo match tutapata matokeo mazuri, ndo tunajiandaa tuone kama inawezekana yote. Kila kitu kinawezekana, sababu watacheza wako 11, watakuwa 11 nao watacheza kwa hiyo uwanja hiyo. Tushaona Al Ahly ilienda kule kapata matokeo mazuri. Nikusema kila kitu kina.
Tumepata pigo kidogo mechi iliyopita kama mliona, John Bocco alipata maumivu ya nyama za paja. Tumefanya vipimo na inatakiwa apumzike kama siku 10 hivi, aendelee na matibabu. Bahati nzuri sio injury kubwa sana, ni nyama tu zilistrain kidogo, zilipata mshtuko, kwa hiyo atapata mapumziko kidogo, hivyo tutamwacha aendelee na matibabu, then tukirejea tutaungana naye. Status ya Erasto anaendelea vizuri, leo ni wiki ya pili anafanya matibabu, tunategemea baada ya wiki 3 ndio ataanza mazoezi mepesi mepesi.
Katika safari yenu hiyo ya kuwakilisha Tanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na sasa tugeukie ligi kuu soka Tanzania bara. Ligi kuu soka Tanzania bara imeendelea tena leo hii kwa michezo mitano kupigwa kwenye viwanja vitano tofauti. Kwenye uwanja Mabatini Mlandizi mkoani Pwani, wenyeji Ruvu Shooting wametoka suluhu na Azam FC. Kwa matokeo hayo, Azam FC yamebakisha Azam FC katika nafasi ya pili ikiwa na pointi 41 baada ya kucheza mechi 18, huku Ruvu Shooting ikifikisha pointi 24 baada ya kucheza mechi 22 na kushika nafasi ya 13. Baada ya mchezo huo, makocha timu zote mbili wamezungumzia mchezo huo pamoja na manahodha wa timu hizo.
Tunafanyia kazi. Ukiangalia mechi iliyopita nimefungwa. Kwa hivyo leo sijafungwa, kwa hivyo unajua kama tunafanyia kazi. Kwa hivyo madam game hii tumedraw, na hakika game ijayo kwa inshallah tatizo game ijayo na hakika ushindi unapatikana. Kwa sababu inshallah tatizo liko wapi? Utulivu wa kumalizia ndio umenikosti. Kwa hiyo naamini game ijayo kwenye hono zima nitalifanyia kazi na itaonekana kwenye hono zima.
Ligi ni kitu kirefu kinachoendelea. Ingekuwa neno knockout ningesema kweli tumemaliza, lakini ligi ni ndefu. Sisi tutapambana kushinda mechi zetu, tuna hakika na wenzetu watapoteza mechi hizi. Ndio mchezo uko hivi, tulipanga kweli kushinda, ila ndio mechi imetokea draw, tunakubaliana na matokeo, ndio mpira, hatuna jinsi.
Kikubwa yani hapa ni ufundi tu, kwa sababu ile mechi ya KMC nao tumepoteza. Hii hapa tulikuwa tunahitaji pointi 3, nayo pointi 3 imekuwa ngumu. Tumecheza tulikuwa tunatafuta goli kwa adri na uvumba, lakini ndio kama ulivyoona nafasi tumepata, tunakosea kufunga, wenzetu wanapata nafasi nao wanakosea kufunga. Kweli mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu kila mtu alikuwa anahitaji pointi 3. Azam nao alikuwa anahitaji pointi 3 na sisi tunahitaji pointi 3. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pointi 1 tumepata, hicho ndio alichotupangia Mwenyezi Mungu.
Punde tu mara baada ya mchezo huo nikazungumza na mchambuzi wa Azam TV Ali Mayai Tembele atueleze Azam FC wamekwama wapi leo hii.
Azam bado anaendelea kuingia na approach ambayo haikuwa sahihi. Utakumbuka mechi ya mwisho ambayo alicheza la ligi Kabla hajakwenda kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi walicheza mechi na Mtibwa na ndio ilikuwa mechi ya kwanza kufungwa. Walifungwa katika mchezo ambao hawakuingia na approach sahihi. Siku zote mwalimu Hans van der Pluijm ni muumini wa falsafa ya kuwa na viungo wengi kuchezea mpira. Katika mechi ile dhidi ya Mtibwa aliweka pure wingers, yani fullback alikuwa fullback, left back akawa left back, lakini akaweka namba 11 winga na namba 7 akawa winga. Kwa hiyo kukawa na watu wanne upande wa amini wanne upande wawili kulia, wawili kushoto. Kwa hiyo viungo akawa wachache, wakati sio falsafa ya mwalimu Hans ambaye huwa anaisimamia. Kwa hiyo leo ameingia hali kadhalika ameingia, ndio amekuwa na viungo wengi. Leo ni mechi ambayo amecheza pia kina Shua Boy ambao katika ile mechi dhidi ya Mtibwa hawakucheza, lakini falsafa ya leo ilikuwa ni kucheza defensive game. Muda mwingi amejaza viungo wengi wa katikati, aweka striker mmoja Obrey Chola Chirwa. Wakati katika hali ya kawaida tulitarajia kuona Azam akiingia katika mechi hii hapa wakicheza na Ruvu Shooting, kuangalia wao na wao. Ukiangalia Azam na Ruvu Shooting, Ruvu Shooting is obvious lazima yeye atakuwa yuko chini kuliko Azam. Kwa hiyo yeye alitakiwa aende kuingia na approach ya kwenda kushambulia ili Ruvu Shooting wao ndio wacheze defensive, kwa sababu ukiwalinganisha mmoja kwa mmoja Azam wao wako vizuri zaidi kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuliko Ruvu Shooting. Kwa hiyo approach aliyoingia nayo iliwapa ahueni Ruvu Shooting. Kwa hiyo Ruvu Shooting wakaweza kucheza mpira kulingana na mahitaji yao, kwa sababu wao kwa kupata pointi moja kwao ni faida zaidi kuliko Azam. Kwa hiyo ni approach walioingia nayo Azam ndio iliyopelekea Ruvu Shooting kuweza kufanikiwa kupata sare katika uwanja wao wa nyumbani.
Ingawa kila timu inaingia kwenye mchezo kwa lengo la kutafuta ushindi kwa maana pointi tatu, lakini kwa sare hii ina faida kubwa sana kwa Ruvu Shooting kwa maana ukilinganisha madaraja ya timu zote mbili. Ruvu Shooting chini ya Abdulmutik Haji Kiduhu leo hii wamekuwa bora wapi kuweza kuwadhibiti Azam FC?
Wameingia na approach sahihi kwa sababu leo waliweka viungo watatu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tulitarajia kuona Ruvu Shooting wakiwa wanacheza defensive game, kuweka viungo pengine wawili na kuwa chini zaidi kwa ajili ya kuzuia mashambulizi ya Azam, lakini walikuwa wameweka attacking midfielder. Kwa hiyo muda mwingi walikuwa wanatumia approach ya kushambulia kama njia ya kujilinda, na hapo ndipo unapokuja kukubali kwamba ile falsafa the best way to defend is to attack. Kwa hiyo njia sahihi ya kujilinda ni kumshambulia mwenzio. Kwa hiyo ndio approve ambayo aliingia nayo Abdul Mutik na ameweza kufanikiwa, kwa sababu ukiangalia hata idadi ya nafasi ambazo ukilinganisha Azam na Ruvu Shooting, nani katengeneza nafasi nyingi zaidi, utaona kwamba Ruvu Shooting katika kipindi cha kwanza angalau wao walifanikiwa kutengeneza, hata kama hazikuwa clear chances, lakini ni nafasi ambazo waliweza kutengeneza. Kama wangekuwa na washambuliaji ambao wa kiwango cha juu, hata kama Fuluzulu pengine angeanza, pengine katika zile nafasi ambazo walizotengeneza wangeweza convert na kuweza kupata goli. Kwa hiyo it's obvious walichofanikiwa ni kuingia na approach sahihi ambayo iliendana na ile approach ambayo mwalimu Hans wa Azam alikuwa hatakiwi kuitumia.
Ikiwa bado tunaiangazia ligi kuu soka Tanzania bara, timu ya Biashara ya Mara imeendelea kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani wa Karume mjini Musoma baada ya kuifunga Stendi ya Shinyanga bao 1-0, goli lilofungwa na Waziri Junior. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Mchezo kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Stand United kutoka kule mkoani Shinyanga umemalizika katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma, ambapo timu ya Biashara imefanikiwa kushinda bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Waziri Junior katika dakika ya 90. Baada ya mchezo huo nimeongea na makocha wa timu zote mbili ambao wameongelea hali ya mchezo.
Waziri na mechi ilikuwa ngumu na kweli vijana wamepambana, tumecheza vizuri takriban dakika zote 80, lakini tumekuja kupoteza mechi kwa maamuzi sahihi ya mwamuzi. Kwa hiyo mwamuzi ndio ameamua tupoteze hii mechi. Kwa kweli mpira haukuwa sawa. Kwanza dakika ya kwanza mpaka dakika 80 football imechezwa na watu wameona burudani, lakini mwamuzi ameamua matokeo.
Kwanza napongeza Stand United wamecheza vizuri. Napongeza timu ya pili ambao ni waamuzi, lakini pia napongeza wachezaji wangu kwa kuweza kucheza vizuri na kupata matokeo. Mchezo ulikuwa vizuri na ulikuwa vizuri kiufundi. Nawapongeza wachezaji wangu wamecheza kwa ufundi mkubwa, lakini pia naweza nikasema najipongeza pamoja na benchi langu la ufundi kwa sababu tulikuja na plani ambayo ni mabadiliko ambayo tuliyofanya yameenda kuleta matokeo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumeweza kumaliza mchezo salama. Vivyo ameweza kutujalia kuweza kupambana na kuweza kupata pointi tatu kwenye mchezo wa leo. Kikubwa tumeweza kuzingatia kile ambacho alichotupa mwalimu katika mbinu zote ambazo tumeweza kuzifanyia kazi, na mwisho wa siku tumeweza kupata Goli na kuweza kupata pointi tatu muhimu, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Huu ni mchezo wa 4 mfululizo kwa timu ya Biashara United Mara katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume, ambapo Biashara United Mara imefanikiwa kushinda michezo mitatu na kutoka sare mchezo mmoja. Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Huko mkoani Mtwara, hatimaye wenyeji Ndanda FC Wanakuchele wameanza kurekebisha makosa yao na kutumia vyema uwanja wao wa nyumbani Wanangwana Sijaona baada ya leo kuifunga JKT Tanzania bao 2-1. Mohamed Mwaya anakuja na taarifa zaidi.
Haridi Adamu ni kocha mkuu wa klabu ya Ndanda FC Wanakuchele. Anasema anashangazwa na kitendo cha waamuzi hao, ambapo anadai hali ya mchezo huo ulikuwa unachezeshwa kwa kuegemea upande mmoja, huku kocha mkuu wa JKT Tanzania Bakari Shime akipokea matokeo hayo ya bao 2-1 kama hali ya mchezo.
Ninachopenda kujivunia, sipendi kulalamikia sana waamuzi, kwa sababu waamuzi wana maamuzi yao na kila mtu katika kazi yake anatoa maelekezo au maelezo kwa kosa analolifanya. Sasa sijui alitumia kigezo gani kwanza mpaka kusababisha ile penalty, sielewi, na maamuzi alikuwa anayatoa yeye, anajua yeye. Siwezi kulalamika sana mimi kuhusiana na hiyo, lakini kama ni watu wengi wamelalamika, ujue hicho kitu basi kilikuwa kina dosari. Sasa tunaomba Mungu na tunashukuru tumepata matokeo, basi hilo ndio kubwa, yashapita, tunaangalia mengine.
Tuko kwenye kipindi cha mpito, kipindi kigumu kwetu, na naamini tuko stable kupambana kuona kwamba tunaweza kurekebisha hiyo hali, lakini kimsingi ni hali ngumu kwetu na ina kazi kubwa ya kuwarusha wachezaji wangu kwenye track ambao walikuwepo awali. Ikumbuke kwamba sisi tulikuwa tunafanya vizuri na sasa hivi hatufanyi vizuri, lakini wachezaji hawa hawa ndio ambao walikuwa wakifanya vizuri, na kwa bahati mbaya hawa leo ndio ambao wanafanya vibaya. Kwa hiyo ni upepo umewapitia na naamini kabisa watarudi vizuri.
Baadhi ya wapenzi na mashabiki wa timu ya Ndanda FC wameonyesha kilio chao ni uamuzi mbovu uliotawala katika mchezo wa leo, huku akigeukia bodi ya ligi kujitathmini upya na kuchukua hatua dhidi ya waamuzi mchini.
Mistake zipo, ila sionekane mtu unaonyesha kabisa kuna kitu imeandaliwa na watu fulani. Jambo halijakuwa fair na haijapendeza. Na bodi ya ligi iangalie au marefali wanaoangalia wanaopangia mechi zetu hizi au ligi kwa ujumla, wao wanawakagua, wanaangalia sifa zao, kwa sababu huwezi kumleta refari achezeshe mechi kwa bahati mbaya hata leseni ya udereva huwezi kumpa kutokana na mapungufu aliyokuwa nayo, alafu mwisho wa siku unampa achezeshe mpira.
Kwa kweli kwamba muda yale kwamba dakika jamaa jeruhi mkuve nga penalty. Kwa kweli wetu tu Makonde wakuntwa ni tuchima vibaya sana. Na lisiku yake hapa muna anaweza kuhwa lefa hapa.
Tunachokiomba sisi waamuzi wachezeshe mpira sawa bisawa.
Hatimaye klabu ya Ndanda FC Wanakuchele wameweza kulifuta lile jinamizi likiwa andama kwa muda mrefu, ambapo leo hii wameweza kutumia vema uwanja wake wa nyumbani wa Nangwanda Sijaona kwa kuichapa JKT Tanzania kipigo cha bao 2-1. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam Sports.
Asante Mohamed Mwaya kutoka Mtwara. Na kwa muda huu tukapate maji uhai, tukirejea na kuja kuendelea na mshike mshike viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Tumerejea tena na huu ni mshike mshike viwanjani ndani ya Azam Sports 2. Katika mchezo mwingine wa ligi kuu leo hii uliopigwa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, African Lyon wamefunga Kagera Sugar mabao 3-2. Mwenzetu Crispin Malangu Hauli alikuwa shuhuda katika mchezo huo.
Ama kwa hakika zilikuwa ni dakika 90 zenye ushindani na burudani ya hali ya juu katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo tumeshuhudia wenyeji African Lyon wakiweza kuandikisha ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya timu ya Kagera Sugar kutoka kule Bukoba mkoani Kagera. Mgeni Kagera Sugar, Mecky Maxime, pengine tuambie nini kilitokea mpaka akapoteza mchezo wa leo, Mecky Maxime?
Kikubwa kwanza ni wapongeze African Lyon. Umeona wameweza kutumia makosa yetu. Sisi kilichotufelisha, wachezaji wangu wameniangusha. Wamefanya makosa mengi ambayo African Lyon wameyatumia. Pata penalti mbili halali. Mtu anacheza kwenye nani halali, wao wamezitumia zile nafasi. Lakini sisi tunacheza vizuri, unafika kwenye box watu wanakosa magoli. Lakini wao naona wamepata penalti na wamefunga goli lile lingine zuri tu la tatu. Kwa hiyo makosa yetu ndio yametugharimu sisi.
Sisi sasa hii tulikuwa tunapambana sana kutengeneza muunganisho wa timu. Hizi wiki zote mbili tunahangaika, tumepoteza mchezo ile kwa sababu muunganiko wa timu. Nafikiri hizi siku tatu nne hizi vijana tayari sasa hivi wameelewana. Combination ya timu kule mbele kwenye finishing zone tayari imekaa vizuri. Hapa kwenye preparation zone tayari imekaa vizuri.
Matokeo haya yanakupa picha gani katika kuendelea na ligi ambayo sasa hivi imeingia katika mzunguko wa pili?
Matokeo haya yananipa picha nzuri, mwanzo mzuri kwa sababu tayari tumepambana kuitengeneza timu. Sasa hivi vijana nafikiri wanaitikia mwito. Wana vijana tayari washakaa kwenye line. Kwa hiyo tuna uhakika huko mbele tunapoenda
Lazima tukachukue point yani.
Na mimi kutoka hapa katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam sina la ziada. Tukutane tena kesho, kutakuwa na mtanange mwingine mzito baina ya KMC na Coastal Union, mchezo utakaopigwa saa 10 jioni katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Naam, mara baada ya kesho kuna mchezo mwingine kati ya KMC na Coastal Union, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Sasa kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa timu hiyo Etienne Ndayiragije amezungumza na Mshike Mshike Viwanjani.
Ndayiragije ambaye hii leo alikuwa akiongoza kikosi hicho katika mazoezi ya mwisho kabla ya kuvaana na wagosi wa Kaya Coastal Union katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, amesema kipaumbele chake ni kuhakikisha wanapata alama tatu kila mchezo wa mwisho wa ligi ndio ijulikane wako wapi.
Nashukuru Mungu maandalizi yanaenda vizuri, vijana wako sawa, tulipata na muda wa kutrain, kucollect ile ma mistake, but tulikuwa tena na time ya kuendeleza kile ambacho tunaamini ni kizuri kwetu kwa vijana ili waendelee tena kupambana, ila kuelewa pia jinsi timu inapasha kuwa, inapasha kucheza. Timu nyingi ambazo zina mechi ambazo hawajacheza, alafu kitu cha position sio kitu cha kufikiria sana. Sisi tunaangalia point, tujaribu kupata point mingi ziwezekanavyo ili msimu ukiisha ndio tutaangalia sana ni nani, tuko wapi, tumefanyaje. Kwa hiyo sisi tuna focus na point tatu kwanza ziko mbele yetu.
Naye kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Chazi Lamfia, ambaye kesho anatarajiwa kushuka dimbani, amewataka mashabiki kumpa sapoti katika mchezo wake wa kwanza akiwa KMC.
Ndio naanza mechi yangu ya kesho na Coastal Union. Natumaini kufanya vizuri katika mechi ya kesho ili kuisaidia timu kwa katika nafasi nzuri. Wachezaji wangu ndio ule ule kupambana. Washabiki wa KMC naambia kwamba wajitokeze katika mechi ya kesho kwa wingi, waje kutusapoti, maana support yao ndio ushindi wetu sisi.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeahirisha tena kesi inayowakabili viongozi wa zamani wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, Jamal Malinzi aliyekuwa rais, Celestine Mwesigwa aliyekuwa katibu mkuu na mhasibu mkuu wa shirikisho hilo Nsinde Isiafu Mwanga. Akiahirisha kesi hiyo, hakimu Wilbard Mashauri ameuambia upande wa utetezi kuwa mawakili wa upande wa mashtaka wamepata dharura. Kwa mujibu wa hakimu Mashauri, wakili mmoja alikuwa na udhuru katika ofisi yake na mwingine ni mgonjwa, hivyo kutokana na umuhimu wa kesi hiyo na ameona ni vyema kuahirisha kesi hiyo mpaka Januari 21 mwaka huu. Mara baada ya makubaliano hayo, hakimu Mashauri akawataarifu washtakiwa kuwa yaani Malinzi na Mwesigwa kuwa mawakili wa upande wa mashtaka wametuma ombi la kufanya mahojiano kwa mara nyingine tena ili kupata ushahidi zaidi wa kesi hiyo. Washtakiwa wote watatu wamerejeshwa tena rumande mpaka Januari 21 mwaka huu. Usiku huu kupitia chaneli ya Azam Sports 2 iliyopo ndani ya kingamuzi cha Azam TV utaonyeshwa moja kwa moja mchezo wa Emirates FA Cup kutoka England. Mchezo huo utaanza saa 4 dakika 45 ukizikutanisha timu za Southampton na Derby County kwenye uwanja wa St Mary's. Huu ni mwendelezo wa Azam TV kukuletea uhondo huu wa Emirates FA Cup ndani ya msimu huu. Ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa imeendelea leo mkoani Tabora, ambapo Tabora FC na Ng'ambo Shooting zimetoka suluhu kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Juma Kapipi ameshuhudia mchezo huo.
Mchezo kati ya Tabora FC na Ng'ambo Shooting ambao ulitarajiwa kupigwa katika uwanja wa kumbukumbu ya vita ulilazimika kuhamishiwa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora kwa kile kinachodaiwa uwanja wa vita. Tayari umeanza kuota nyasi kwa wingi kiasi cha wachezaji kushindwa kuukabili mpira wakiwa uwanjani. Timu hizo mbili, Tabora FC na Ng'ambo Shooting, zikiwa hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, zilikabiliana vilivyo tangu kipindi cha kwanza hadi cha pili, huku kila timu ikionyesha juhudi kubwa kwa kuutaka ushindi angalau wa bao moja tu dhidi ya timu nyingine, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Dakika 90 ya mtanange huu imekamilika hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Si Ng'ambo Shooting wala Tabora FC iliyoona lango la mwenziwe. Nimezungumza na makocha wa timu zote mbili pamoja na wachezaji.
Kuna wachezaji
Tumewasajili sisi, lakini wako timu hii tumecheza nao pinzani. Huyo mchezaji ana kadi ipo hapa. Kuna mchezaji ana kadi ya Tabora FC yupo Milambo. Mnielewa? Sasa moja kwa moja kwamba ndugu mtangazaji, hizi timu zetu tusipokaa chini na kuwa tunagombania wachezaji, matokeo yake tunakuwa tunaonekana tunatengenezeaga chuki binafsi.
Tunazochezea kama uwanja tuliotoka kuchezea ule wa Vita ambao siku zote tunachezea ligi ya mkoa. Uwanja una majani, ndani ya pitch hamna alama yote, tunakuja labda mipira ya chama hamna, unakuwa timu kwa timu ndio zinakuja na mpira. Basi ile mipira ikipasuka shughuli inakuwa imeisha uwanjani.
Mchezo ulikuwa mzuri kiufupi. Pia ni game, kuna matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Sisi tumepata matokeo ya kudraw, sio mabaya kwetu.
Mchezo ulikuwa mgumu, wamejiandaa wapinzani wetu na sisi tumejiandaa zaidi yao, sema tu tumekosa umakini. Tumekosa nafasi kama ukiangalia half time, nafasi kama 3 4, goli za wazi kabisa amekosa striker.
Ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa bado inaendelea hapa mjini Tabora, ingawa inakabiliwa na changamoto kibao. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports.
Asante Juma Kapipi kutoka mkoani Tabora. Na kwa taarifa hiyo ya ligi daraja la tatu mkoani Tabora, ndo tunafikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Nikwambie tu kwamba burudani bado inaendelea. Saa 4 kamili ni uchambuzi unaanza kwa ajili ya FA Cup ya kule England, na saa 4 dakika 45 ndiyo mechi yenyewe. Na taarifa zote hizi unaweza kuzipata kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni Azam TV TZ, Facebook ni Azam TV TZ na YouTube ni Azam TV. Mimi naitwa Ahmed Ali, siku mwema.